Pass, angalia mahali unapiga pass.
Hapa hapa.
Camp iko sawa, vijana wamekuja na wamejitokeza, wanataka kucheza futsal. Futsal ni game inachezwa kwa area ndogo na tunaangalia technically mchezaji yuko namna gani, mtu anaweza fikiria haraka yeah, so hizo ndio baadhi ya zile vitu tumeangalia. Kabla tufike Namibia tutakuwa tumeangalia vile wanacheza, lakini kidogo tunajua walicheza na Tanzania, Tanzania kuwafunga, though hakuna footage tumepata, lakini tunazidi kuangazia wanacheza vipi. Hiyo blend tulikuwa tunatafuta sana, kwa sababu ukiangalia majority ni vijana wanacheza huku chini, na ukiongezea na kidogo hawa wazoefu wa Premier inasaidia ku get the best kutoka kwa hao wenye hawachezi Premier League. So ni exposure mzuri kwao. Futsal iko hapa sasa, tuko na opportunity. FKF iko na mipango ya ku ensure wale watu wanacheza futsal wako na hiyo forum na platform ya kuicheza. So itakuwa mzuri kwa wale watu hawezi cheza 11 aside, wenye wanapenda hii mpira ndogo ndogo, na hiyo ndio ball, hapo ndio foundation. So wajikaze, saa hii kuna platform.
I feel good as long as ni national team imekuita, every player huwa anakuwa privileged kurepresent country. So for me ni privilege kubwa sana na I'm proud of myself na pia I want to make the country proud. Yeah. Experience itanisaidia cause unapata our league mostly ni kukeep the ball, unapata hii futsal mostly ni how you keep the ball, how you position yourself, rotation. So ni itanifavor vizuri cause that's what we do in training, that's what we do in matches. So itanifavor vizuri. Yeah. Camp iko poa as always, vijana tuna gel vizuri, tunakutana, so that understanding imeanza kukuja among us stars, so imekuwa gel poa na as we continue team inaenda ikiwa strong.
It's our first time. We are having our first match in Namibia, and the good thing that we have players who have been playing the game around with the private entities that have been existing. So it's our first time, but it's a very good thing. Tumeona futsal worldwide inachezwa, na for the first time tumesema wacha tuingie na tusukume futsal. The most important thing tunataka kuhakikisha kuwa ni after this game, irrespective of the result, tunataka kusensitize watu about futsal so that because it's an indoor game na inaweza vutia watu wengi sana. So for now naweza sema this is our first time we are going to Namibia and we are going to see what is going to happen. But ilikuwa neglected, by the way, na imekuwa it's been, wewe unajua it's been existing for quite some time, and already we have FIFA is supporting every nation that is playing the game. Yeah, we are looking forward to kuona kama kunaweza kuwa na league so that we can be able to have a strong national team.
Because right now we just looked at the people who have been trying to sensitize in a private capacity, but now sisi kama federation tumesema we now have to get into very strongly. So sensitization is a countrywide. We hope tuone kama tunaweza kuwa na league, and from that league we'll be able to select the national team ambayo itatusaidia hapo mbele. And also futsal inachezwa mpaka na madem, kwa hivyo pia it's going to be a good start for us to sensitize even the ladies to be able to play futsal.